Tell your mom, tell your dad na kila mtu ambaye ni shabiki wa masuala ya mpira, shabiki wa masuala yote ya udaku na umbea. Longa TV nishafika hewani, mimi naitwa Dafoka. Eh bwana, niko maeneo fulani ya Tabata Segerea. Ni eneo ambalo anapatikana moja kati ya msanii ambaye anafanya poa sana kwenye maigizo ya vichekesho. Instagram huko unajua unagumiana naye sana. Si mwingine anaitwa Anko Zumo, ndo ambaye niko naye hapa, tupige naye story mingi sana. Keep on watching Longa TV Online. Kama ambavyo nilikwambia niko na Anko Zumo. Anko Zumo, mambo vipi mzee?
Poa, ni aje kaka?
Wema kabisa.
Kwema kabisa.
Bwana, wewe ni mshabiki wa timu gani?
Ah, mi Yanga, Yanga damu, shabiki wa Yanga mwenyewe.
Yanga hii hii. Hebu niambie, juzi Msimbazi Simba amenyoosha kweli kweli.
Juzi wekundu wa Msimbazi wametubahatisha kwa goli 4 kwa 1.
Bahatisha.
Wametubahatisha, sisi ndo kaka zao bwana.
Aise?
Wametubahatisha kwa goli 4-1 na sisi tumekubali kwamba tumefungwa.
Ehe.
Unaona bwana, tumewapa pongezi na hata nguo zao unaona jezi toka jana navaa hii hii yani.
Ehe. Ehe.
Kwa kuwapa hongera kwamba Simba kwa jinsi kwa kazi ambayo mlioifanya. Unajua Yanga sisi viroho vyetu ni vizuri, hatuna mroho mkunjo kama Simba. Simba,
Hapo hapo Simba kwa manake roho zao ziko
Simba bwana ukiwafunga wataanza kwanza kabisa wanakimbilia uchawi.
uchawi.
Wakati huo utasikia si kwenye Twitter kusi bosi gani kasusa kaiacha timu. Mara sijui msemaji wa Simba sijui kaposti hivi. Yaani wao wana vituko vituko tu vingi. Lakini sisi Yanga wasemaji wetu wametulia, unaona wamekubaliana matokeo.
Okay.
Nani washabiki tumetulia na Yanga yetu. Hatuna wasiwasi sasa hivi. Mpira umepita juzi, tunadili na mambo ya uchaguzi.
Ila mzee, kuna watu wamezimia juzi taifa hapo, kwa sababu kile kipigo wenyewe wana Msimbazi wanakuambia ni kipigo kitakatifu.
Kile kipigo kitakatifu.
Haji Sande Manara alisema ilikuwa ni fluke, yani ilitokea tu na haiwezi kutokea mara mbili, na Simba wakaonyesha ubora wao 4-1. Wewe unasemaje kwamba Simba wamebahatisha?
Ndio maana nikasema mwanzo wamebahatisha, kwa sababu kama walisema ilitokea tu na haijawahi kutokea ni mbahatisho. Yaani kama tsunami hivi ilikuja au kimbunga. Ndio ambacho tumetukuta sisi.
Kwa hiyo Simba kidogo.
Inakuwa ndo kawaida ile. Siku inawezekana ikatokea mtu mtoto akampiga mkubwa.
Aha.
Au siku wewe usiku ukala chakula kizuri lakini asubuhi ukaamka na tumbo la kuharisha.
Ah.
Ni mambo ya kibinadamu yanatokea hayo.
Kabisa. Wanasema chama mmoja wa Simba ni sawa na Feitoto wanne.
Chama mmoja sasa kwa watoto wanne. Ah, si kweli, mtu mmoja mmoja wanne wanne, maneno tu.
Yaani ule uwezo wa Chama pale alivyokuwa anaibadilisha ile midfield ya Yanga pale.
Katika mpira, umeelewa eh? Maneno mengi. Umeelewa eh? Lakini sisi tunaangalia vitendo.
Okay.
Yanga alisema anaenda kumfunga Simba, lakini vitendo kafungwa.
Aha. Akafeli.
Ya, tungechukua yale maneno au sio, tungesema kwamba tungempa ushindi Yanga, lakini mpira.
Aha.
Kwa hiyo habari za Chama na Feitoto, Feitoto atabaki kwa Feitoto, Chama atabaki kwa Chama.
Toto.
Hapo tunafikiri mambo mengine lazima yaje. Unajua katika tafrani, unajua hata katika ugomvi mkisuluhishwa, mkigombana lazima mtatukanana, mtasukumana na nini, lakini wale mahakimu waangalii mmesukumana mmetukanana, wanaangalia chanzo cha ugomvi na nini tuamue.
Okay.
Kwa hiyo chanzo cha mpira ni kwamba Yanga hakuwa vizuri, kilichotokea Simba amefungwa, Yanga amefungwa, basi sisi tumekubali matokeo, maisha yanaendelea.
Okay. Miongoni mwa tukio kubwa sana ambalo wanayanga litabaki kuwa katika vichwa vyao milele na milele ni tukio la Bernard Morrison kufanyiwa mabadiliko na kunyoosha moja kwa moja nje kabisa. Wewe kama mwanayanga kindakindaki unatamani Bernard Morrison aendelee kucheza Yanga ama ndo viongozi wampe safari kabisa?
Mimi nashauri viongozi kwamba wasimpe safari. Unajua yale ni mapokezi ya matukio, unaona eh? Afu angalia Morrison sio Mtanzania. Sisi Watanzania tumezoea na mambo yetu. Inatokea mashida tunakabiliana nayo, inatokea si jambo fulani tunakabiliana nalo. Unajua sisi tupo vizuri. Yeye katoka Afrika Magharibi huko, unaona eh? Mambo ya Mgana eh?
Mgana yule.
Mambo ya shortcut shortcut tu hivi hivi, unaona hata ukiangalia yani utaona tu hapa kati ya Ghana na Tanzania, utaona Tanzania itabaki kwa Tanzania, Ghana itabaki kwa Ghana. Umeelewa? Kwa hiyo sasa viongozi wamwangalie yule mtu, waangalie na mapokezi yake ambayo amepokea, mapokezi yatofautiana bwana, au sio?
Okay.
Lakini wasiache kuangalia na utaalamu wake. Unaelewa eh? Ya, kwa hiyo wamsamehe tu.
Katika mechi ya juzi,
Ndio.
Shilole kwako unamuonaje?
Shilole. Shilole kwangu mimi shabiki yake.
Kabisa.
Mimi shabiki yake damu mzee. Toka kipindi hicho anaigiza. Tena maigizo kabla hajaingia kwenye muziki, maigizo ambayo kwa Shilole nimeyapenda sana.
Bongo movie hiyo.
Kuna moja inaitwa Simu. Koba ule alicheza yeye na Rich. Alicheza na Singo Mtambalike alicheza kwamba Rich anatafuta mtu akumpa kikoba chake, alikuwa yeye na Shilole wanazurura kumpa mtu mwenye mkoba wake.
Mtambalike single.
Mwisho wa siku ule mkoba kumbe ulikuwa wa Rich.
Okay.
Ile nilipenda sana, ndo nikamjua sana Shilole pale katika nyimbo zake. Kuna nyimbo yake ile na kwa maana jiji ile nyimbo nzuri sana. Mimi kila siku naisikiliza.
Sasa wewe hapo mzee ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitumia Instagram kwa ajili ya kuleta ujumbe. Na dada yetu Shilole ana miaka kadhaa toka afunge ndoa na mumewe. Nani vile mtu kunikumbushe?
Ni Uchebe.
Uchebe, ya.
Naam.
Hapo hapo kwa Uchebe. Hasa Uchebe inaonekana Uchebe yeye ana apply sana boxing, yani dada. Shishi dada yetu akaposti picha yupo sura imevimba kweli kweli. Niambie kitu kimoja kwa Shilole na Uchebe.
Vipo vitu vingi vya kuzungumza. Tukija katika kupigana, tunakuja unaambiwa kwamba mwanadamu ukiwa na kitu kinachowashughulisha binadamu wenzio, basi usitumie ngao ya kuwadidimiza wenzio.
Ah, okay.
Unaona? Kwa mfano inawezekana Shilole ana pesa kuliko Uchebe.
Chebe.
Kwa hiyo matamshi, lugha zake zisiwe za kumfanya Uchebe ajisikie mnyonge kutokana na pesa za Shilole. Au sio? Uchebe ana magumi kuliko Shilole. Kwa hiyo magumi yake isiwe sababu ya kumnyamazisha Shilole kwa ajili ya mambo ya kibinadamu yakitokea. Kwa hiyo inabidi uzani ufanyike. Ila kwa kitendo kizima, tukio zima ambalo lilofanyika si zuri.
Okay.
Si zuri kwa sababu kampiga mwenzie alafu usoni. Naona bwana, kupiga usoni haitakiwi hata Kiislamu, kwa sababu Uchebe anajua Uislamu kwamba kumpiga mtu usoni haramu.
Mimi nakuwa babangu mzazi alishawahi kuniambia kwamba fanya makosa yote duniani ila usikosee kuoa.
Fanya makosa yote usikosee kuoa.
Ehe, yani fanya makosa yote, paranganyika, bilingita, huku huku, huku wapi, yani kosea kote. Bora ukosee shule lakini usikosee kuoa.
Kuoa.
Hem, tuzungumze. Dada yetu sasa hivi Shilole ni mambo si mazuri na Uchebe. Hebu tuifanye sasa hii kwenye kukosea.
Unaniuliza kutaka kujua, unaniuliza ili uanze kutugombanisha mimi na kina Uchebe. Maana nyinyi maswali yenu bwana.
Nataka kujua, mimi sitaki tugombanishe, nataka kujua.
Unataka tu kujua.
Nataka tujue tu yani.
Kwa pale walipofikia Uchebe alikosea kumuoa Shilole.
Unasema?
Kwa pale walipofikia Uchebe alikosea kumuoa Shilole na Shilole, sikiliza kwanza basi niongee.
Ngoja kwanza, mimi sijasikia vizuri unasema?
Naona unaniuliza kiushabiki.
Mimi nataka kujua.
Uchebe alikosea kumuoa Shilole na Shilole alikosea kuolewa na Uchebe.
Patamu hapo. Twende mzee wangu.
Unajua mtu akija akikupiga ngumi usimrudishie.
Aya.
Muulize kwa nini. Kama sababu zake zitakuwa si za msingi ndio umrudishie. Kwa hiyo nimesema hivi si kwamba ndoa haifai au sijapenda wawe pamoja. Umeelewa vizuri? Tunakuja vizuri, vitu vyote viposti, usikatekate ukanigombanisha kati ya nani Shilole, mimi shabiki yake ujue.
Mimi sikugombanishi. Nitaka kujua.
Siku zote ndoa inatengenezwa na uchumba. Kwa sababu inavyoonekana kwamba Uchebe anapenda mwanamke mwenye maadili ya dini.
Ah. Ndio.
Lakini sisi wanaume ndio tunataka tuwafundishe wanawake maadili Inawezekana leo purukushani za Shilole mkaziona kubwa, kumbe purukushani za Biba Zumo zilikuwa kubwa kuliko hata za Shilole.
Ya dini.
Lakini mnakuja kushangaa labda Biba Zumo anaonekana mtulivu, labda Shilole labda anaonekana hivyo hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ne? Kwa hiyo sasa wakati pale kwenye uchumba pale pale, yani pale pale ndio mnapokosea, yani pale pale ndio unapoivuruga ndoa, ndio neno langu ndio lipo pale.
Wakati wanaanza pale mahusiano.
Umeelewa eh?
Kwamba Uchebe alikosea kumuoa Shilole.
Inaelekea Uchebe anampiga Shilole baada ya kwamba kaongea sana, ni mpaka kupitiliza, akaamua sasa mikono iongee baada ya mdomo. Lakini kumbe vile ambavyo alivyo Shilole alikuwepo kabla hajamuoa.
Ah.
Unamwambia bwana we, kabla ya ndoa hiki sikitaki, hiki sikitaki, hiki sikitaki. Unaona eh?
Ndio.
Na Shilole vile akamwambia Uchebe, bwana kabla hujanioa hiki sikitaki, hiki sikitaki, hiki sikitaki. Na kama ukifanya hivi basi tutamwagana. Sitojali kwamba naolewa sana na wala mimi na Uchebe sasa mimi sitojali kwamba naoa sana. Unaona? Kwa sababu mimi hapo kiangalia, mimi nimeoa mke wa kwanza.
Ndio.
Tuliachana, tumezaa watu wawili. Nikaoa mke wa pili. Mke wa tatu ni Biba Zumo. Na wa pili tukaachana. Umeona? Wa tatu wa Biba Zumo. Ili nisiarudie makosa ya mwanzo katika uchumba tukaelewana na Biba Zumo. Biba Zumo kwanza yeye kasomea usekretari.
Okay.
Unaona? Ndio maana nakwambia interview ya mwanzo nikakwambia kwamba Biba Zumo anajua Kiingereza.
Magumu hapo.
Kasomea usekretari, sekretari mzuri kweli kweli. Lakini mimi nishaikuwa dereva taxi.
Ah, okay.
Sijawahi kumbeba bosi ambaye hajawahi kuwa na mahusiano na sekretari wake.
Exclusive huyo.
Hajawahi kutokea kwangu mimi, labda kama dereva wenzangu.
Kwa hiyo kila bosi ana
Kila bosi ana sekretari wake. Mimi Kiingereza nacho sekretari wake.
taratibu mzee, usio kukosea secretary.
Unaona? Sekretari wake. Sawa eh? Kwa hiyo sasa kile mimi kikanifunza nikasema no bosi na alafu nakuja kule mchumba wangu mimi ananiambia mimi sekretari. Nikamwambia Biba Zumo mimi sitaki kazi ya sekretari.
Au kukata tamaa hapo uliposikia hivyo?
Ah, si bado sasa Biba sijampata.
Ah, okay.
Baada ya kumpata Biba ananiambia mimi nimesomea sekretari na kaperform vizuri tu.
Vyeti vinasoma kabisa, vyeti vyenyewe.
Vyote vinasoma fresh, yani vipo ndani vinang'aa, yani vinawaka.
Ajira hii hapa on point hii hapa.
AA hizi hapa. Nikamwambia bwana pamoja na AA zako katika uchumba huu mimi sekretari sitaki.
Ajira hii hapa.
Yani jina gumu hilo. Usekretari siutaki.
Limezee mate tu mzee wangu.
Akaniuliza kwa nini, nikamjibu hivyo hivyo, sijawahi kuwa na bosi ambaye hana mahusiano na sekretari wake wa kike, lakini sio umeelewa?
Na hiyo ni kutokana na wewe kuwa dereva.
Mimi dereva taxi, yani kila bosi, saa nyingine bosi utaona mke wake mzuri tu. Kwa hiyo mimi nataka nivunje huu mzizi.
Huo mzizi huu.
Oh, acha ushamba, acha ukoloni. Nikamwambia ikiwa haiwezekani basi, lakini nikiolewa na mimi ile swala la sekretari yake pembeni kabisa. Unaelewa eh?
Hapa watakiwa kuwa Habiba.
Hapa unatakiwa uwe Habiba Zumo. Umeelewa eh?
Ndio.
Habiba akakubali. Umeelewa eh?
Kweli tulivyoana tumetaabika, tumepigika. Sisi tushe kuishi sehemu ambayo tumemshauri, yani mwenye nyumba alikopo banda lake la kuku, anafuga kuku, sisi tukamshauri tupange kwa sababu ya bei.
Aha.
Tulitoka hapa tunatafuta vyumba ndio vya bei ya chini Bonyokwa huko.
Kimara hiyo.
Kimara Bonyokwa kule ndio tukamkuta sasa dalali akasema, sasa mwanangu, kama hali yako mbaya bwana, hapa inabidi kuna mama mmoja hivi ana chumba na sebule lakini anafugia kuku, lakini kwa ajili tu ya kuku, kwa sababu ukiinua mkono unagusa bati hivi.
Ndani huko. Ada.
Unaona?
Kwa hiyo ukiingia vitu
Tukamshauri basi wale kuku wahamishe banda nyingine ili nyinyi mkae. Kwa hiyo tukaenda tukamkuta yule mama, unaona bwana, tukamwambia mama tumekuja sasa tunataka chumba. Ah, sasa mimi sina chumba. Alikuwa mama Kichaga. Tukamwambia mama sisi hata hapa kwa kuku utahamisha huku.
Sasa mimi sina chumba babangu hapa kabisa yani.
Ah, sasa hapa jamani mimi sinafugia kuku mnataka mkae nyinyi. Tukamwambia mama ndio hivyo tena maisha mzee ashataka sisi tukae hapa. Yule mama akasema hata hata kodi anashinda hata kutaja. Sasa kwa hiyo sasa mtanipa shilingi ngapi? Kuna deki yani kodi utaje wewe hapo mwenye nyumba. Mpangaji ndio utaje kodi.
Hapo wakati huo unaenda kuulizia hicho chumba, mashuka ya Masai mangapi uko nayo mfukoni?
Mashuka Masai.
Kuna nyekundu ngapi unazo mfukoni?
Ah, niko pale 240,000. Kwa hiyo nikamwambia nilikuwa natafuta chumba cha shilingi 40,000. Sina 240,000 mara sita. Kwa hiyo sasa nikamshusha kwamba hapa tutakupa 15,000. Akasema basi hapa mlipe 20 20. Sasa chumba na sebule 20,000 uliona wapi na mambo?
Hiyo kweli mwanangu, hiyo hivi yani, hiyo hivi.
Na umeme upo. Nikamlipa hapo hapo. Baada hapo maisha yakawa ovyo, yani ikawa mimi nafuata daiwaka pale Rombo.
Shagala bagala kabisa. Kipindi hicho sio ANKO ZUMO yani.
Ana vyeti vyake hapo Habiba Zumo.
Hapo wewe sio ANKO ZUMO.
Mimi sio ANKO ZUMO wakati wa Mudi.
Mudi huyo.
Yeah.
Hapo ndo ana fight sasa, arudi aingie kwenye game.
Yani game sijalifikiria, nishachana nalo, mimi naangalia maisha kwa sababu nilikuwa na watoto wawili na mai tena kazaliwa watatu. Mambo kama magumu, mimi nilikuwa natoka Kimara Bonyokwa kwa mguu naenda zangu Rombo pale Kimara pale Rombo Kibo pale kijiwe cha taxi ndio kijiwe changu pale kufuata daiwaka, nikikosa narudi zangu Bonyokwa kwa mguu.
Sasa hapo kwenye
Lakini sasa Habiba Zumo naye yumo na nimemkataza sekretari.
chumba mshakubaliwa.
Hivi angalia akili gani inakuwa.
Chumba mshakubaliwa.
Chumba tushakubaliwa, tushapanga tayari.
Sebule, sebule, chumba.
Joto tupu kuna deki. Feni linadunda.
Ngoja kwanza, sebule, chumba.
Chumba sebule. Mara ya kwanza tulipoingia ndo wametoa wale kuku, unajua jasho la kuku wale wa kienyeji wa kizungu wale jasho lao, unajua lile? Letu likata na petroli, nilimwagia petroli kidogo huko. Maana ilikuwa kama siku tatu hata mgeni akija lazima angalie aulize kuna nini.
Kuna nini humo?
Lakini sisi tulikuwa hatujali. Vyeti vipo hapo vya sekretari.
Viko ndani.
Na yule mtoto wa kike mzee akienda kazi atapewa
Hapo kitanda taxi.
kitanda kwa watoto watatu.
Watoto wangapi? Kitanda kisha kwa taxi hicho.
Kitanda taxi vipi sielewa.
Sasa si baba, mama, watoto wawili, si taxi tena hiyo baba, abiria.
Basi ndio hivyo ndio hivyo hivyo unavyoelewa wewe.
Abiria kitanda taxi.
Unaona? Sasa wakati huo mwanangu sasa ndo nikawa nimepiga nani? Yaani wakati Mai sasa anazaliwa uwezo tu ule, yani mimba ya Mai, uwezo nikashindwa. Habiba akaenda kwa dadake Bagamoyo. Unaona mimi nikienda kwa dadake kumwangalia sitoi chochote, sina cha kutoa. Mimi nilikuwa naendesha costa za Ubungo, kipindi kwa Ubungo Msata. Unaona kule Msata kule gesti za kule mpaka Msata ilikuwa 4,500 mpaka Msata.
Ubungo Msata. Nauli yake elfu ngapi? 4,000, 2,000? Wenyeji sisi wazungukaji tunaelewa.
Ya. Unaona? Ilikuwa ukifika kule Msata zile gesti ni 5,500. Unaona? Kwa hiyo tukigaiana ile 5,000 yangu ile nikipewa mimi naitia mfukoni nipate kutuma Bagamoyo kwa Habiba, wakati huo mimi nilikuwa nalala kwenye siti ya nyuma ya Costa.
Kwa hiyo mzee ulikuwa unajimwamba fai.
Kwa hiyo mimi nalala nyuma kule kwenye Costa.
Unajimwamba fai kwenye familia kwamba baba anaweka matumizi. Ulikuwa unajimwamba fai kutuma 5,000.
Kujimwamba fai wapi mzee, hali mbaya ndugu yangu.
Sasa kila siku unatuma matumizi mzee.
Hali mbaya tu matumizi hayo yana nini?
Turudi sasa kwa turudi kwa Uchebe kwanza.
Unaona? Kwa hiyo sasa ndio tunarudi, ndio maana sasa ndio maana nikasema wakati huo huo Habiba nilimkataza nini? Kwa hiyo angesema tu bwana, wewe kazi yenyewe mwanamke huna hili wala lile, kazi una magari yenyewe hayaje kutengeneza ya kuendesha, afu mimi unaangalia kazi niamshe. Habiba kuamsha rafiki yangu. Tena kati kati kabisa bwana ndugu yangu.
Kakuganda.
Ukiona sieleweki na kushinda njia nyeupe.
Kushinda?
Mapenzi ni maelewano.
Off to go.
Nilikuahidi vizuri nitapambana, napambana unaona, lakini Habiba akasema sije kuwa mpambanaji kama wewe. Yaani jinsi unavyopambana wewe. Alafu na mapenzi unao. Maana niko hapo nikirudi zangu kule nichukua boda boda. Usiku boda boda Bagamoyo. Nalala Bagamoyo ambao kesho nataka niamshe gari. Narudi usiku tena. Yaani nishamwona mke wangu lakini sijaacha kitu. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hapo kipimo cha mapenzi ndio kilikuwa hicho sasa pale, yani kule mwanzoni. Bahati nzuri sasa hivi mnatuona ANKO ZUMO na Habiba Zumo. Unaona mpaka sasa hivi magari naandika jina Habiba kwa sababu fadhila zile.
Habiba huyu hapa.
Kadi ningekuonyesha Habiba Zumo.
Mzee wangu kweli?
Haya, nikuonyeshe, nikuletee.
Kabisa. Tulia hapo, tutaonyesha baadaye.
Habiba.
Sasa mzee wangu.
Nimemlipa fadhila. Kwa hiyo sasa kwenye uchumba ndio tulikuwa tumepanga vizuri, tunaishi vizuri kwenye nini?
Kwenye ndoa.
Yeah. Kwa hiyo inawezekana wenzetu kwenye uchumba pale kuna ile kwamba atabadilika. Sasa wanawake mtandao wanao. Ah, kweli bwana huyu bwana mlevi lakini atabadilika, nitambadilisha. Hajambadilisha babake na mamake, haja kumbadilisha wewe.
Mtu mzima mwenzio.
Mtu mzima kivipi? Unaona bwana?
Haiwezekani.
Oh bwana usi na lakini ndio hivyo. Sasa bwana lakini huyu jamaa anaonekana sana mademu.
Ndio baba yule nalijua alishakuwa na Mwajuma yule alishakuwa, lakini atabadilika. Kwenye uchumba umechemka, kuna leki nakwambiaje, umechemka. Yaani kama unaona kuna tabia mzee ndani kwenye uchumba, achaneni.
Ema. Kumbe.
Ya, ndio maana nikasema hamustahiki kuoana kwa sababu hamjaweza, kwa sababu tusije tukaonea tukamuonea Uchebe kumsema ama tukamuonea Shilole.
Uchebe. Shilole.
Kila mtu haiwezekani kwamba Uchebe eti akurupuke tu mangumi, unaona eh? Au labda Shilole akurupuke tu aandike kwenye Instagram. Kuna vitu ambavyo
Vipo nyuma ya panzia.
nyuma ya pazia.
Sasa nirudi hapo. Kipindi chote hichi ambacho wewe Habiba amekuvumilia, dada yetu Shishi Baby Shilole aliona sehemu sahihi ya kwenda kueleza matatizo yake ni kwenye ukurasa wake wa Instagram. Juzi Shilole ameposti kusema maisha yanaendelea. Unaliweka vipi wewe? Unahisi masuala ya kifamilia ni sahihi kupeleka kwa vya kwako vyote?
Peleka kokote. Sio yeye tu, hata mimi vikitokea napeleka tu.
Huoni kama ukiweka pale wenyewe wanasema dambo linakuwa liko wazi sasa?
Hapana, tutajifunza kupitia yeye. Madada wajifunze, yani Shilole yeye muhanga kwamba madada wajifunze kupitia yeye. Unaona eh? Na inavyotakiwa kwa msanii ile. Wewe kuna msanii mmoja niliona wakati nipo mdogo, yeye alipata akaeka swala la ukimwi wazi. Kwa hiyo maisha yake ya virusi vya ukimwi yalienda mpaka akafariki, mpaka mazishi yake.
Watu wakaheshimu.
Kaamua kwamba mimi ni kioo cha jamii, kwa hiyo mjue kwamba tunaishi vipi. Kwa hiyo hata vile Shilole akasema kabisa, yani hata tujue kwamba wana Msa Shilole lakini wanagombana. Star mzuri kabisa mkubwa sa akiongea neno dunia inatetemeka, lakini anapigwa. Umeona eh? Kwa hiyo anaonyesha kwamba katika maisha hivi vitu vipo kwa kila mtu.
Kwa hiyo tumalize sasa, Shilole wewe unamshauri vipi hapa? Ushauri wako kama ANKO Zumo Shilole. Mike hapa mzee wangu. Kamera ile.
Okay. Cha kumshauri Shilole ni kuambia tu kwamba dadangu, bwana, maisha ya ndoa ndo yalivyo. Bwana, mvumiliane na watoto.
Ndio. Ndio.
Bwana, jitahidi kuwa mvumilivu. Na bwana Uchebe vile vile, mke bwana hapigwi. Mwanamke siku zote anatakiwa ushawishi. Mwanamke anatakiwa umshawishi. Mimi nimemshawishi Habiba Zumo kwa kupambana. Akaona bwana huyu hajapata. Yaani huyu Mungu tu kuamua. Huyu bwana huyu anapambana. Ya Mungu hajaamua. Unaona?
Muda wake bado.
Kwa hiyo jicho lake liko kwa Mungu, sio kwangu mimi. Mimi alikuwa hana wasiwasi na mimi. Kwa hiyo ina maana ninapomaanisha ushawishi ni kwamba unajua mwanamke ujue anapenda kwanza ile, yani mwanamke anapenda ile mwanamume kwanza mpole mpole, umpende umpende, au unaweza kusema bana yaani Uchebe, yani kumbuka kile cha mwanzo kabisa kilichofanya Shilole akupende.
Yaani uwe na baby face fulani hivi.
Shikamana nacho kile kile. Alafu kile kile inawezekana kwa ndo udhaifu wa Shilole ndio maana akakufuata, basi tumia kile kwa ajili ya kumpeleka katika maadili mema. Tunajua bwana, ndugu yetu bwana, unataka kwamba mke, kwa sababu unajua kuhusiana na wivu tu mimi nao kuliko hata.
Kwani kati ya Shilole na Uchebe anayemlea mwenzie ni nani?
Anaelewa mwanamke sasa, mwanamume anaelewa vipi? Uchebe ndiye anamwangalia. Kwani mtu Uchebe ndiye anamwangalia Shilole?
Unasema?
Kwani ngoja kwanza, Mtume na Khadija naye alikuwa na mali?
Ya wangu.
Mtume na Bi Khadija alikuwa na mali Bi Khadija. Mtume ndiye alikuwa na jukumu la kumlea. Yeah.
Kwa hiyo kakati Uchebe yuko vizuri.
Kwa hizo ndio pia anamlea hizo lugha tu, lakini Uchebe ndiye anamlea Shilole, yule ndo mwanamume bwana. Yeah.
Toto kidogo. Unamjua Amber Rutty?
Ambapo tunamfahamu.
Vizuri kabisa.
Namfahamu vizuri.
Ile video yake uliiona?
Simjui vizuri, namfahamu vizuri. Video yake ya
Ile ya Amber Rutty ile ambayo ilisambaa sana kipindi cha nyuma hapo.
hapana, sikuona, nilisikia tu.
Ukuona? Ulisikia?
Nilisikia, Anisikia tu mitandaoni, si Amber Rutty kuna video mbaya, Amber Rutty video mbaya, Amber Rutty, basi mimi nikawa chapo hapo kimtandao mtandao.
Nani alikuwa anakuambia hiyo? Ulisikia? Ushai kumtamani Amber Rutty?
Hilo swali gani? Kuna mwanamume?
Yaani ushai kuwish kwamba nataka nikatoe mahali?
Hakuna mwanamume asiyemtamani. Hakuna mwanamume asiyemtamani mwanamke bwana alokamilika.
Aishe, wewe una Habiba lakini
Mimi nimemfahamu Amber Rutty na mumewe. Sasa ni vipi mke wa mtu?
mume wake. Hebu mtajie jina lake.
Na mume wake.
Msimu wa siasa, tunaenda katika kipindi cha uchaguzi na wasanii wengi sasa hivi imekuwa ni kipindi ambacho tunabidi tupige madili sasa, si ndivyo?
Ndio.
Sikukuona Dodoma mzee wangu, sijakuona katika safari ya Dodoma eh? Nataka uzungumze na yule ambaye huenda sasa hivi akawa anakutazama kwamba jamani, na mimi ANKO Zumo nimo, kwa sababu mheshimiwa akasema hii ya kwetu sote. Nataka uzungumze Dodoma. Sasa tunakupa nafasi ya kwamba ANKO Zumo atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao watakuwepo katika harakati nzima za uchaguzi, katika kupiga kampeni kwa Chama cha Mapinduzi. Wewe sasa utaenda kufanya nini ukipata nafasi hiyo?
Wasanii wanaitwa, unaona?
Nataka uzungumze wewe sasa.
Na
Wewe kama wewe utafanya nini?
ambapo nitakapoitwa. Si kampeni.
Nitafanya nitakavyofanya ili watu wahamasike kumchagua rais wetu Magufuli.
Aha.
Sasa siwezi kusema kwamba nitafanya hivi, nitafanya hivi. Nikifanya hivi, nikisema ina maana mtu mwingine anaweza akachukua kile ambacho ndani nikifanya mimi akakifanya yeye, nikaonekana mimi sina jipya. Vipo vitu ambavyo nimeviandaa kuhusiana na kampeni. Umeona? Nitakapoitwa nitaenda kuifanya jukwaani. Lakini kama sijabahatika kuitwa basi nitaifanya mtandaoni. Sababu kwenye mtandao ndio.
Kabisa.
Kwa hiyo nikiitwa nitaenda jukwaani nitafanya mambo. Lakini ikitokea bahati mbaya labda nafasi hamna, kwa sababu tupo wasanii wengi, sio kwamba labda sisi nimewekewa kiwango mkunjo hapa, la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Labda nafasi sina. Basi nafasi yangu ipo mtandaoni. Kwa hiyo nitaendelea kuwakilisha watu wamchague Magufuli pamoja na Hussein Mwinyi kwa kupitia mtandao wa kijamii. Naam.
Mkali wenu, kwa kumalizia, mkali wenu alisema yeye ndiye msanii pekee Tanzania wa kuchekesha. Yeye ndiye bora kuliko mtu yoyote. Hakuna anayefika. Zungumza na mkali wenu.
Inawezekana kama mkali wenu akawa bora kweli kwa sababu ya vigezo na masharti. Labda yeye kaangalia kigezo kwamba labda kutoka wa kwanza, unaona labda yeye ni mkongwe kuliko sisi, unaona Alianza kuchekesha, sisi tumeona wao, sisi tuliona wao, ndio maana sisi tuka tumeenda. Kwa hiyo inawezekana ikawa kweli. Ana haki ya kusema hivyo.
Unajiweka wapi wewe na mkali wenu?
Mimi na mkali wenu. Mimi na mkali wenu kwanza, mkali wenu tunakuja mie.
Unamheshimu as a brother, miongoni mwa watu ambao wamefanya vitu vizuri.
Namheshimu. Vizuri sana na watu ambao wamenipokea vizuri. Yaani unipokea, unajua ukienda sehemu watu wakikupokea vizuri unajisikia raha kuliko watu wakikukunjia. Kwa bahati nzuri nimepokelewa mimi kwa wasanii waigizaji Bongo Movie wanipokea vizuri, Bongo Flava wanipokea vizuri. Yaani hakuna hata msanii mmoja mimi alonikunjia mpaka mimi naona maajabu yani.
Nataka nifahamu kitu ambacho Mai kuna siku alikukera kabisa, yani ukatamani kumpiga Mai. Kitu gani hicho?
Kukera labda kuna siku alikuja mwandishi mmoja wa Azam TV akamwomba hela. Naomba hela.
Shilingi ngapi?
Akasema tunaomba hela. Na yule akamwambia wewe nitakuchapa mtoto kuomba hela. Unaona katumia malezi mazuri ya kizamani. Basi mimi kasubiri tu wageni waondoke, nikachukua bakora nikamtandika.
Unamuona wapi Mai baada ya miaka mitatu minne mbele katika sanaa yake?
Kwa hivi hivi ambavyo anavyoendelea, kama ataendelea hivi hivi basi atakuwa kuya vitu vingi sana. Unajua mimi mzazi wake Mai nina vitu vingi.
Okay.
Kwa kwamba sasa kuna vitu vingine au umri hauruhusu, kwa hiyo nitaifanya kupitia Mai.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo mimi nilifeli vitafanyika kupitia nani? Mai. Kwa hiyo Mai hapa ana madini mazuri sana, ana urithi mzuri sana, yeye mwenyewe anaelekea kwa sababu kile nitakachomfundisha. Yaani kuna vitu vingine ambavyo muda si mrefu utaviona vya Mai. Naona umeona kama tumetulia kidogo hivi, vipi jamaa mbona anaposti posti vitu vya kawaida tu? Lakini kuna vitu ambavyo vizuri vya Mai, yani kazi tunaendelea kuzifanya. Kama nilivyowaambia kuna sehemu nataka niende. Mai ni mwingine sio yule.
Sasa mimi nataka tufunge show kwa staili hii. Mimi naitwa Dafoka, hii hapa ni Longa TV. Mzee, najua wewe Kiingereza kwako ni tabu, nifungie show hapa.
Kiingereza tabu, nifunge show. Mimi nafunga show. Mimi naitwa Anko Zumo aka Baba Mai. Jamaa kanioji vizuri tu, ila mimi kuna baadhi ya maswali nilikuwa bado nayataka, lakini wanasema muda hautoshi. Basi tu hivyo tu, kwa elini tutaulizana kipindi kingine yani.